Mtihani wa kidato cha sita pamoja na mtihani wa ualimu ambao mitihani yote hii miwili ilifanyika mwezi Mei mwaka huu. Katika mkutano wake wa 154 uliofanyika leo siku ya Alhamis tarehe 13 Julai 2023 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo Zanzibar, Baraza la Mitihani limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya Form 6 kidato cha sita pamoja na ualimu katika ngazi ya cheti na ngazi ya stashahada, diploma ya ualimu wa sekondari. Naomba niongelee kuhusu usajili na mahudhurio ya watahiniwa wa mtihani wa kidato cha sita. Jumla ya watahiniwa 106,883 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita, wakiwemo wanawake 47,340 sawa na asilimia 44 na wanaume 59,543 sawa na asilimia 56. Kati ya watahiniwa wote waliosajiliwa, watahiniwa wa shule yani school candidates walikuwa 96,858 na watahiniwa kujitegemea yani private candidates walikuwa 10,025. Jumla ya watahiniwa 105,577 sawa na asilimia 98.8 walifanya mtihani huo. Kuhusu ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6,329 walisajiliwa, wanawake ni 3,542 sawa na asilimia 56 na wanaume ni 2,787 sawa na asilimia 44. Kati ya watahiniwa 6,329 waliosajiliwa, watahiniwa 6,281 walifanya mtihani. Idadi hiyo inafanya mahudhurio kuwa ni asilimia 99. Kuhusu mtihani wa ualimu wa stashahada, jumla ya watahiniwa 1923 walisajiliwa, wanawake ni 799 sawa na asilimia 42 na wanaume ni 1124 sawa na asilimia 58. Kati ya watahiniwa wote hao, watahiniwa 1906 sawa na asilimia 99 walifanya mtihani. Matokeo mtihani wa kidato cha sita. Baada ya kupata takwimu za usajili na mahudhurio, naomba sasa tuongelee matokeo, hasa tukiangalia ufaulu wa jumla. Kati ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita 2023, jumla ya watahiniwa 96,010 sawa na asilimia 99.9 ya watahiniwa wamefaulu. Mwaka 2022 watahiniwa 84,404 sawa na asilimia 99.87 walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.03 ikilinganishwa na mwaka jana. Sasa huu ni ufaulu wa jumla. Kuhusu ubora wa ufaulu, kwa kuangalia madaraja, jumla ya watahiniwa 95,442 sawa na asilimia 99.3 wamepata ufaulu mzuri, kwa maana daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Kati ya madaraja hayo matatu, division 1, 2 na 3, watahiniwa wengi wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 36,527 sawa na asilimia 38, ambao wana wastani wa ufaulu kati ya gredi A na C sawa na wastani wa alama 60 hadi 100. Daraja la pili ni jumla watahiniwa 44,312 sawa na asilimia 46 wenye wastani wa ufaulu wa gredi D sawa na alama 50 hadi 59. Hivyo kwa daraja la kwanza na daraja la pili tuna jumla ya watahiniwa 80,839 sawa sawa na asilimia 84. Mwaka 2022, yani mwaka jana, watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 83,877 sawa na asilimia 99.24. Hivyo pamoja na kuongezeka ufaulu wa jumla kwa asilimia 0.03, hata ubora wa ufaulu umeongezeka mwaka huu kwa asilimia 0.06 ikilinganishwa na mwaka jana. Hata hivyo, kwa kuzingatia jinsi ubora wa ufaulu wa madaraja ya kwanza hadi daraja la tatu ni mzuri zaidi kwa wanaume ikilinganishwa na wanawake kwa tofauti ndogo ya asilimia 0.12. Kwa daraja la kwanza pekee Wanaume wamefaulu vizuri zaidi kuliko wanawake, ambapo wanaume wamefaulu kwa asilimia 41 na wanawake kwa asilimia 35. Kuhusu ufaulu wa jumla kwa kuzingatia tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi za lugha, sanaa na biashara na uchumi, watahiniwa wake wamepata ufaulu wa daraja la kwanza na la pili kwa asilimia kati ya 91.3 hadi 92.82. Na katika tahasusi za sayansi watahiniwa wamefaulu daraja la kwanza na daraja la pili kwa asilimia 74.9. Aidha, tahasusi za sayansi na ualimu watahiniwa wengi wamepata ufaulu wa daraja la tatu ambao ni sawa na asilimia 64. Hapa niweke vizuri, pamoja na tahasusi za lugha, sanaa, biashara na uchumi kuwa na ufaulu wa zaidi ya asilimia 90 kwa daraja la kwanza na daraja la pili, kwa kuzingatia idadi ya watahiniwa, takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili ipo katika tahasusi za sayansi, ikifuatiwa na tahasusi za sanaa, ambapo tahasusi za sayansi zina watahiniwa 28,236 na tahasusi za sanaa zina watahiniwa 24,890.